Ripoti ya Shirika la Afya Duniani ya mwaka 2020, asilimia 71 ya vifo vyote duniani vinachangiwa na magonjwa yasiyoambukiza. Huyu hapa mtaalamu wa lishe wa Hospitali ya Taifa Muhimbili-Mloganzila anaeleza zaidi.
Uzito uliokithiri umeendelea kuwa changamoto ambayo inakuwa siku hadi siku, kwa sababu watu wengi sasa wanaonekana sasa hivi wana uzito uliokithiri na inapelekea matatizo ya kiafya mbalimbali ikiwepo changamoto za moyo, presha ambayo ni shinikizo la juu la damu na kisukari na magonjwa mengine ambayo yanachangiwa na ulaji usiofaa au uzito uliokithiri. Sababu kubwa zikiwa ni tofauti tofauti: mtindo usiofaa wa maisha, vyakula, ambapo sasa nitaongelea vyakula. Vyakula vimeonekana kuwa na mchango mkubwa katika uzito uliokithiri kwa sababu watu tumekuwa tukila, tunakula ili tushibe. Kwa hiyo unakuta mtu anakula, anapata na excess, yani anakula anazidisha, kwa hiyo utazidisha mafuta, ukizidisha sukari, ukizidisha na wanga. Kwa hiyo unakuta kila siku unatengeneza store kubwa ya mafuta ambapo mwisho wa siku hayatumiki popote. Unaamka hutumii, katika shughuli zako hakuna sehemu ambayo yatatumika. Kwa hiyo ni store ambayo ipo isiyotumika sehemu yoyote. Madhara yake ndo nakuta tunapata haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo yamekuwa ni changamoto pia katika taifa letu na ni changamoto ambazo zinaongezeka siku hadi siku. Kikubwa ni shauri kwamba tutumie vyakula ambavyo ni vya asili, tule vyakula kwa kiasi, mafuta kwa kiasi, sukari kwa kiasi, kula kwa wakati, lakini angalia ni nini unakula na je unahitaji kwa muda huo kula ambacho kinafaa. Na fanya mazoezi. Mazoezi si lazima ujiumize uende ukatumie vyuma, unaweza tu ukatembea kwa muda wa nusu saa. Kwa hiyo tutenge muda wetu kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwa ajili ya kula vizuri, na tuhakikishe kwamba tuna uzito ule ambao haujakithiri ili tuepuke magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama sababu ya vyakula na mtindo bora wa maisha. Na imani kila Mtanzania anaweza akaenenda vizuri katika mtindo bora wa maisha. Kliniki yetu ya lishe inapatikana hapa Mloganzila kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, muda kuanzia saa 2 mpaka saa 9. Karibuni sana.
Kwa vipindi vijavyo kama hivi, usisite kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na X.